Nia yao walipokuwa wanasubiri watu wa TAWA walikuwa wakasema kwamba ni nzuri tufuate kwa sababu tembo ni wengi, ili wajaribu kufuatilia yule mmoja, ili wale wataalamu wakija waseme ndio yule pale, ili wasitoe madhara kwa wengine ambao walikuwa wanaishi vizuri na kwa maisha ya kawaida. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wamefuata mpaka kijiji cha Matale B na hapa tulipo ni Matale C, lakini walipofika kule kwa leo asubuhi yule tembo alivuka na ameenda nchi jirani, na ndio Laigwana ni anaelezea kwamba wale watu wa wanyamapori upande wa pili, nafikiri wanaitwa KWS, wao wameweza kufika haraka na wako kwenye hatua kuwinda. Kwa hiyo ndio maanake waoni wengi hapa.
Tunacho chakula mchele hapo kilo 50, tunayo mafuta, tuna pia maharage humo ndani, tuna sukari iko hapa kama sehemu ya kuungana na mzazi kwa hichi ambacho kimejitokeza, kwa sababu kilio ni cha kwetu sote. Huyu alikuwa ni kijana wetu, ni kijana ambaye angekuwa ni faida kwenye familia, lakini imetokea bahati mbaya sana, yule mnyama tembo amekuja kuathiri maisha ya kijana wetu. Na kwa maelezo ya Mheshimiwa diwani hapa, nyinyi mmekuwa karibu na hao wanyama, na kila siku mimi Laigwanani huwa nawaambia, katika jamii ya Kitanzania, katika makabila yote hapa Tanzania, ni nyinyi ambao Mwenyezi Mungu amewabariki sana, mnaishi na wanyama wa porini na wala hamsumbuani na hawawasumbui na hawanyimi usingizi. Manake humu simba wapo, humu chui wapo, ndio mmesema fisi wamejaa humu ndani, twiga wapo, pundamilia wapo, tembo wamejaa humu. Hii imetokea ajali tu, bahati mbaya sana, kwa sababu siku zote mmekuwa mkiishi nao, na kwa sababu hili ni sehemu ya hifadhi, kwamba wako binadamu wanaishi, wako wanyama wanaofugwa wapo humu, lakini wako wanyama wa porini wako humu, lakini mnafanya vizuri na ndio walinzi wa kwanza mnaolinda hii mali asili tulionayo. Hawa wanyama wote wa porini mnaolinda nyie. Leo majangili wamepungua kama sio kuisha, ni kwa sababu yenu. Mkiona hamkubali kuona mtu anamwathiri mnyama wa porini, manake nyinyi ni watu wema. Ndio maana likitokea hili linatuumiza sana. Mimi mwenyewe nimesimama kwa niaba yenu, yani kuwapa pole sana na kusikitishwa na kitendo ambacho tembo amekwenda kuua mtoto wetu, kijana wetu wa miaka 20. Tutangulize vyakula hivi visaidie. Pamoja na hayo, tunafanya utaratibu ndani ya siku 5 hizi tutakuwa tumewaletea pia pole nyingine inayotolewa na serikali milioni 2, lakini tutazungumza pia na huyu mwenye kitalu cha uwindaji na yeye aje apate fursa ya kutoa pole. Poleni sana, tuendelee na uvumilivu huo huo ule ambao mmekuwa mkiishi na wanyama hawa hawa tembo, wa kuendelea kujihami na kukaa kwa pamoja. Poleni sana, na namshukuru mwenyekiti wa kijiji Laigwanani kunipigia simu siku ile usiku kwa tukio ambalo lilijitokeza, na mimi nilituma timu yangu kuja kufika hapa, na hatimaye leo tumeungana na mheshimiwa mbunge wetu Dr. Kiruswa kuja kuwashikeni mkono na kuwapeni pole. Poleni sana.
Tembo mkorofi amewasababishia mauti ya kijana wao mdogo ambaye ana miaka 20. Kwa masikitiko makubwa tumempoteza kijana ambaye alikuwa ni nguvu kubwa, bado nguvu tarajiwa ya taifa hili, na familia hii imepata pengo kubwa, na tumekuja kutoa pole, lakini pia tumekuja kutumia fursa hii kuendelea kuwashukuru hawa wananchi kwa sababu wamekuwa kielelezo cha uvumilivu na utii kwa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu. Hawajachukua sheria mkononi, wamemlinda yule tembo mpaka amekuja, amevuka, ameenda nchi ya jirani, na wametulaumu kwamba sisi upande wa serikali ndio tumechelewa. Na mimi naomba radhi kwamba kwa sababu hizo ambazo watendaji wetu wamesema hawakuwa karibu na wamechelewa mpaka yule tembo amevuka, na wenzetu nchi ya jirani ndio wanasema watamshughulikia kama mnyama mkorofi, inabidi sasa wao ndio wakafanya hiyo kazi. Ila ningeomba Mheshimiwa DC tufuatilie kidogo, tujue kama amerudi kwetu kama tulivyomfanya yule wa Kimokogwa. Tembo ni mharibifu mkorofi na ambaye anajeruhi watu na kuua watu. Maana yake tumeshapewa majina ya watu watano waliokuwa wahanga wa tembo hapa, waondolewe. Tutaiarifu mamlaka husika Watendaji wa TAWA wako hapa, lakini na mimi kwa dhamana yangu kama mbunge wa jimbo hili na naibu waziri wa madini, nina dhamana aliyonipa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nitamwambia waziri mwenzangu kwamba tunamuondoa tembo ambaye amekuwa tishio kwa maisha ya watu, na tutaendelea kuwaondoa wale ambao wanaondolea watu maisha yao. Taarifa ambazo tumepokea ni kwamba tembo wamekuwa wengi, na taarifa ambayo ipo katika ulingo wa mashirikiano ya nchi na nchi ni kwamba uwindaji wa tembo katika eneo hili, nchi yetu ya Kenya, wenzetu wa nchi jirani ya Kenya waliweka zuio kwamba tusiendelee kuwinda tembo kwetu kwa sababu tunawinda tembo wao. Tembo akiwa huku ni wa Tanzania, tembo akienda Kenya wana haki ya kuendelea kumlinda. Sisi tunavuna. Mimi naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi wale wanyama wakorofi tuendelee kushughulika nao ili tuendelee kuhakikisha wananchi ambao wamekaa kwa usalama uzima, uhai wao. Lakini kwa ile misingi ya uwindaji wa kitalii ambao sisi tunaruhusu huku, mimi kama mwakilishi wa jamii hii nitaendelea kutembea na hiyo agenda kwa sababu tembo wamekuwa wengi. Zamani walikuwepo na watu waliishi hapa miaka yote, lakini madhara yalikuwa hayatokei, yanatokea kwa sababu tembo wamekuwa wengi. Na sisi kama nchi ambayo imeruhusu uwindaji wa kitalii, wanyama wakiwa wengi wanapunguzwa, wanavunwa. Kwa hiyo hiyo agenda ya uvunaji wa hawa tembo waliozidi, mimi kama mbunge nitatembea nayo.
Anaitwa Meromo Nangari, ni Laigwanani. Imeshelewa kuanzia jana mpaka leo, mpaka tembo imeruka imeenda Kenya. Na mimi kama Laigwanani ninajua msaada wa tembo. Sisi anakaa naye matembo nyingi hapa, lakini apendi kuua tembo kwa kukaa mpaka tembo anaenda nchi mwingine. Maana ile tembo ana faida Tanzania. Mimi anahitaji mapema, kama amekuja jana mapema anakuja kuua ile tembo, amekuta wakati hajaruka aende Kenya. Kitu ambaye anataka afanye, aombe serikali yangu afanye. Wale matembo anasumbua watu maboma hapa kwa ajili hakuna maji. Watu wameshimba maselenge karibu na maboma. Kwa hiyo naomba serikali aje kushimba silange ambayo mahali mbali kidogo kwa mabomba ambayo wale matembo nakuja kutumia pale. Lakini DC yetu iko makini sana kwa ndani ya watu. Kwa hiyo watu ule DC anapenda watu sana. Kwa hiyo ule naongea na anatuma watu mapema, watu ndio wanasheleshelewa, lakini hakuna mambo sana ambayo kwa serikali, maana DC ambaye anawakilisha Samia ni iko makini. Kwa hiyo DC iko pamoja na Malaigwanani, iko pamoja na madiwani. Kwa hiyo ile serikali sasa hivi iliyoko anashiriki na wananchi. Na kitu mwingine, sisi wananchi anapenda kukaa na wanyama pori, maana kusaliwa nyoka anaanza kuona Masai hapa hapa. Kusaliwa mtoto wa Masai anaona nyoka. Kusaliwa mtoto wa pisi anaona Masai. Kusaliwa mtoto wa tembo pori hii anaona nyoka. Mtu wa kwanza kuona ni Masai. Hata mtoto wa Masai kusaliwa anaona tembo na nyama mwingine, mfano kama simba, mswala ni kitu mwingine, lakini wa Masai akule nyama pori.
Nasema tunaomba msaada hii tembo, maana amezidi sana. Kila siku watoto wetu wakija kwa umbali, maana wanatoka saa 9 ya usiku kuja shuleni, anawafukuza watoto wanarudi nyumbani. Hii tembo amezidi sana, anaingia kwenye maboma saa ya jioni, mifugo zetu tunafika nyumbani, yeye anaingia maboma. Kwa hiyo tunaomba utusaidie kumuua hata huyo mnyama mmoja ambaye amezidi, maana sisi tunafumulia na wanyama, tuko wote na wanyama. Kwa hiyo tumefumulia na wanyama, lakini hii moja ndo amezidi, na bado huko huko tunakaa tunaye mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mmoja ndo tunasema iue tu, maana amezidi. Wale wetu ambaye wapole hakuna kuwaua, tunakaa naye tu, maana tumekubali kukaa naye.